Kwa kuzingatia kauli mbiu ya mwaka huu, ili kuleta haki na usawa, serikali kupitia halmashauri yetu ya Kigamboni imekuwa ikitenga 10% ya mapato ya ndani ili kuwawezesha wananchi kiuchumi kupitia vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Aidha, serikali imeingia mkataba na mabenki ili kutoa mikopo yenye riba nafuu kwa wajasiriamali wadogo wadogo. Na katika hapa wajasiriamali wadogo wadogo kuna makundi yote ambao sisi wanawake tunaweza kuwa tunajihusisha kwa namna moja ama nyingine. Hii ni kuhakikisha haki na usawa na uwezeshaji kwa jamii unatekelezwa kama ambavyo kauli mbiu ya siku ya wanawake inasema. Na mpaka sasa halmashauri yetu imeshatoa mikopo ya takriban kiasi cha shilingi bilioni 4 kwa makundi haya mbalimbali, kwa kundi la wanawake wenye ulemavu na vijana. Na bado halmashauri.
Kwa majina naitwa Enedi Mwanakatwe, mkuu wa division ya maendeleo ya jamii Manispaa ya Kigamboni. Leo tarehe 1 mwezi wa 3 tunaadhimisha siku ya wanawake katika wilaya yetu ya Kigamboni. Maadhimisho haya yamebeba kauli mbiu ya wanawake wasichana 2025, haki, usawa na uwezeshwaji. Kwa hiyo sisi kama Manispaa ya Kigamboni tumeona maadhimisho haya tuyaadhimishe kwa kufanya matembezi ya hiari ambayo yameanzia kwenye daraja la Mwalimu Nyerere mpaka viwanja hivi hapa vya Tungi Mnadani. Na lengo la kufanya matembezi haya ni kuhakikisha tunachangamsha jamii, lakini pia tunafahamu kabisa kwamba mazoezi ni afya. Kwa hiyo tumetembea umbali wa takribani kilomita 5. Katika viwanja hivi kuna huduma mbalimbali ambazo zinatolewa. Kuna upimaji wa virusi vya ukimwi, kuna upimaji wa saratani, kuna upimaji wa TB, lakini pia tunachangia damu. Na lengo la kuchangia damu ni kwa ajili ya kusaidia wanawake katika hospitali ya wilaya ya Kigamboni. Tunafahamu wanawake wana changamoto nyingi, hususan kipindi cha kujifungua huwa wanapoteza damu nyingi. Basi tumeona kwa siku hii ya wanawake tufanye hivyo, kuchangia damu ili kuweza kuwasaidia wanawake wenzetu. Lakini pia wapo wajasiriamali ambao wanaonyesha shughuli zao mbalimbali. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu yeye ni mama, lakini pia ameonyesha njia ya kuhakikisha anasapoti wanawake katika nyanja mbalimbali, kisiasa, kiuchumi, kijamii. Kwa hiyo basi tunamuunga mkono kwa kuhakikisha wanawake wanafanya kazi, wanawake wanajasirika, na kama tunavyoona kwenye viwanja hivi wanawake wamepanga bidhaa zao kwa ajili ya kuonyesha, na hayo yote ni manufaa ya mikopo ya 10% ambayo Mheshimiwa Rais aliirejesha mwaka jana kwa ajili ya kuendelea kuwasaidia kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Asante sana.
Kwa jina mimi naitwa Doto Samuel Wikiza, ni mkurugenzi wa kampuni ya Togabe Super Sembe. Nimechukua nafasi hii kuwashukuru waandishi wa habari kwa uwepo wenu, lakini kama mnavyoona leo tulikuwa na tamasha la sikukuu ya wanawake duniani kama hivyo imefanyika katika wilaya yetu ya Kigamboni kwenye viwanja vyetu vya Tungi, na nichukue nafasi kama mkurugenzi wa Togabe kusema katika kiukweli Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametendea mema wanawake. Kama mnavyoona ametoa majiko kwa ajili ya nishati bora. Kwa hiyo unapozungumza nishati bora inamaanisha kwamba wamepunguza kwenye matumizi ambayo ya mkaa na mambo mengine kadhalika. Lakini mimi kama mkurugenzi wa kampuni ya Togabe nimefurahi sana kwa sababu tumechukua nafasi hii pia kuwapongeza kina mama, na mimi nimekuwa ni moja sehemu ya kuboresha tamasha lao la leo kwa kujitolea na kudhamini tamasha hili ambalo hakika limefana, na kama alivyosema mkuu wetu wa wilaya Halima Bulembo ameonyesha pia naye nani jinsi alivyokuwa karibu na wanawake. Lakini kwa namna moja nyingine na kipekee nichukue nafasi hii pia kuwashukuru wakazi wote wa Kigamboni. Na mmeona jinsi wanawake aina tofauti tofauti kama wajasiriamali walivyojitokeza, wengine ni mamalishe, babalishe na aina tofauti ya makundi ambao leo wamekuja hapa uwanjani, kiwanjani.
Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kuwapongeza sana wakina mama. Naomba mjitokeze sana zaidi inapokuwepo na matamasha tofauti tofauti. Haya yanawajenga katika vikundi tofauti tofauti, kujiendeleza na kujiimarisha katika mifumo tofauti ya kujiwezesha katika uchumi wa umoja moja. Kwa hiyo kampuni kama ya Togabe tumeona kama leo tuliofanya, tumefanya mambo mengi sana, tumepunguza bei ya bidhaa zetu kwa kutoa bei nafuu. Nafuu unavyoona kama sasa hivi bei imekuwa ni ya chini, kwa maana tumetoa punguzo kwa kina mama kwa ajili ya kuwezesha na wao waweze kuuza kidogo kidogo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kuwapongeza watu wote wa Kigamboni ambao mmejitokeza, tuko pamoja. Mungu aendelee kuwashukuru na kuwapongeza. Asanteni sana.
Mimi ni katibu wa wajane wilaya ya Kigamboni. Jina langu ni Maimuna Kihio. Tuko hapa wajane. Wajane ni wanawake ambao wamefiwa na waume zao. Kwa hiyo hii sherehe inatuhusu moja kwa moja kwa sababu sisi pia ni wanawake. Na pia tunahamasisha wanawake wajane kwamba ni muda wa kuinuka na kufanya kazi zao, hapana kulala majumbani. Mjane anatakiwa ainuke afanye, alishe watoto wake. Huo ndio ujumbe. Wajane sisi tuinuke tufanye kazi zetu za maendeleo, kulisha watoto wetu.
Naitwa Ramadhani Kimomwe, ni afisa masoko kutoka kampuni ya Togabe Supersembe. Sisi kama Togabe Supersembe tukishirikiana na mkuu wetu wa wilaya Halima Bulembo, tukasema leo ni siku muhimu, siku ya wanawake duniani. Tukasema hapana, hili ni jambo kubwa kwa sababu sisi kama Togabe na tukishirikiana na serikali kwa ujumla huwa tunashiriki sana vitu vya kijamii, hususan upande wa kina mama. Tukasema leo ni siku hii, hatuwezi kuacha kumuunga mkono ambaye ni rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Tukasema pamoja tukishirikiana na mkuu wa wilaya tukusanye wakina mama wote kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kutafakari kuona ni wakina mama gani wanatakiwa kupewa heshima kuanzia chini mpaka juu. Kwa hiyo leo hapa kwenye viunga vya Tungi, uwanja wa mchezo, patakuwa kuna mambo mengi ambayo yanawasusa sana wakina mama. Ni kwa ajili ya kutengeneza, kwa ajili ya kuunganisha wakina mama wa aina mbalimbali, kwa sababu wakina mama waliofika hapa sio tu wamama wa Kigamboni, ni wamama wanatoka Kinondoni, Kimara, wapi. Hii yote ni kwa sababu ya mwitikio wa kusherekea siku ya kina mama duniani na kujaribu kuona ni jinsi gani tunavyoweza tukainuka kiuchumi, wakina mama wakainuka kiuchumi. Kwa hiyo sisi kama Togabe tukasema hapana, hatuwezi kuwa mbali, kwa sababu tukiwa mbali tutakuwa bado hatujawaunga wakina mama mkono. Sisi kauli mbiu yetu sisi ni pamoja na serikali na kina mama. Tunawakaribisha sana waliokuwa mbali, waliokuwa wapi wasogee hapa. Leo ni mpaka jioni, ni mambo ya kujadili kuhusu maendeleo ya kina mama. Asanteni sana, tunawapenda sana.
Naitwa Omari Rajabu Kombe. Leo niko hapa siku ya wanawake duniani Kigamboni. Tumetembea kuanzia darajani mpaka hapa viwanja vya Mnadani kwa ajili ya kuadhimisha siku ya wanawake. Siku ya wanawake ni siku muhimu sana kwa sababu wanawake ndio kina mama, wanawake ndio dada zetu na wanawake ndio muhimili katika familia. Kwa hiyo katika siku ya leo tumefurahi sana kushiriki na mkuu wetu wa wilaya, viongozi wa serikali na taasisi mbalimbali katika kuadhimisha siku ya wanawake duniani. Ni siku muhimu sana kwa sababu leo ndo amezaliwa mama, na mama katika nchi hii tunasema ni Dr. Samia Suluhu Hassan ndo mwanamke wa kwanza. Kwa hiyo tumefanya matembezi haya, mimi ni mwanamume, kwa sababu sisi wanaume tunawasapoti kina mama. Bila ya mama mwanamume hawezi kuwepo. Kwa hiyo tukasema na sisi tushiriki kuwasapoti kina wanawake kwa sababu wanawake ndio dira na ndio mwongozo wa dunia. Kwa hiyo hongereni sana kina mama kwa kuadhimisha siku ya wanawake duniani leo. Leo ni siku yenu, ni siku ya kutafakari mazuri, ni siku ya kutafakari namna gani ya kutunza maadili. Nchi yetu ina shida kubwa sana ya maadili, hasa kwa watoto. Maadili yamevunjika, maadili yamemomonyeka. Kwa hiyo nitumie siku ya leo kuwasihi kina mama na kina baba pia, kwa sababu mama ndio nguzo ya familia, kuhakikisha kwamba tunatunza maadili ya watoto wetu kupitia siku ya leo ya maadhimisho ya wanawake. Lakini nitumie nafasi hii kumtumia salamu mwanamke wa kwanza Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Hongera sana mama, unafanya kazi kubwa sana na wewe ni mwanamke wa mfano Tanzania na duniani.
Kwa jina naitwa Marieta Mashimba Mboje, ni katibu wa afya wa hospitali ya JK. Sisi kama hospitali ya JK tumeamua kushiriki leo maadhimisho hapa wilaya ya Kigamboni. Kwanza kabisa ni kutoa huduma za afya bila malipo kwa wananchi waliohudhuria kwenye zoezi hili. Lakini pia tunasapoti mchango wa wanawake katika taifa kama tunavyomuona Dr.
Samia Suluhu Hassan anavyopambana na kuwainua wanawake. Kwa hiyo pia tumewaletea daktari bingwa wa wanawake leo wahudumiwe bila malipo ili changamoto za kiafya zote wanazokuwa nazo wasikilizwe na waweze kupatiwa matibabu. Hivyo pia itawasaidia wanawake wanavyokuwa kwenye shughuli zao za maendeleo, wakiwa wametambua afya zao watakuwa vizuri zaidi. Kama tunavyojua afya ndiyo mtaji. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa maadhimisho haya na tuko pamoja.
Latifa Habibu Masasi ni mdau wa matembezi haya ya kina mama katika kuelekea siku ya mwanamke duniani. Nimeona nisikae mbali, niwe nao karibu katika kuandalia mazingira ambayo yanaweza kuwafanya akina mama wakajisikia vizuri. Na pia mimi ni rais wa Mama Lishe Tanzania. Kwa hiyo nikaona kwa vile wapo akina mama hapa wanaohusika, kina mama lishe wote wapo, kabidi na mimi niwepo kwa ajili yao ili kuwaelekeza na pia kuwaonyesha kwamba tunaelekea kwenye siku ya mwanamke duniani, lakini pia tujitahidi kumuunga mkono mama kwenye nishati safi. Kwa hiyo kikubwa kilichoniweka hapa ni kuwaelimisha akina mama na kuwasaidia wamama wenzetu kuendelea. Hapa kuna wajane, kuna kila aina ya akina mama wenye sababu zao, waweze kujikwamua kibiashara na kuelekea kwenye siku ya mwanamke duniani, wajue kwamba na wao wana haki ya kufanya mambo yao kama wanavyoweza.
Asante. Kwa majina naitwa Salome Oliver Albino, ni mwenyekiti wa shirika la Mwanamke Salama ama Safe Woman Organization ndani ya mkoa huu wa Dar es Salaam. Sisi kama shirika la Mwanamke Salama tuko hapa kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za Mama Samia, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, na pia kuadhimisha siku ya mwanamke duniani ambacho kilele chake kitakuwa tarehe 8. Lakini sisi shirika la Mwanamke Salama tuko mahususi kwa malengo makuu matatu. Tumejikita na lengo la kwanza la kumkomoa mwanamke kiuchumi, la pili kabisa ni kupinga ukatili wa kijinsia watoto, wanawake na mabinti, na la tatu pia ni kumuunga Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ndio champion wa ulimwengu wa kuunga mkono matumizi ya nishati safi. Sisi tuko hapa kama shirika ambao ni wadau wa mojawapo wa jambo hili.
Kwa majina anaitwa Maklina William, ni mwananchi wa Kigamboni. Leo sisi wananchi wa Kigamboni tumeanza yani tunavyoelekea maadhimisho ya mwanamke duniani, siku ya mwanamke duniani ambayo kilele chake ni tarehe 8 kila mwaka mwezi wa 3, ambao kilele kinafanyika tarehe 8. Tunapenda kwa kumshukuru kwanza Mama Samia Suluhu Hassan kwa fursa anazotupatia sisi wanawake, na kama mwanamke ukizungumzia swala la mwanamke, hii siku ya mwanamke duniani, kuanzia mtoto
Twende bana.
Ina maana tunamzungumzia mtoto ni mwanamke, yani ukishakuwa na jinsia ya kike wewe ni mwanamke tayari. Kwa hiyo hii siku inasherekewa na watu wote, wazee, vijana na watoto wote ni wanawake, na kuna wanaume pia wamekuja kutuunga mkono ambao tuko nao leo. Tumeanza maandamano kuanzia darajani Kigamboni mpaka hapa Tungi Mnadani kiwanjani.
Unawaambia nini wanawake ambao wamekaa wamekata tamaa, wanaona kushindwa?
Wasishindwe, wamtangulize Mungu mbele, na kwa sababu na Mama Samia yupo pia anatupigania sisi wanawake halali kwa sababu yetu, anazunguka nchi na nchi, anatafuta fursa ambazo zinakuja kutusaidia sisi wanawake. Tunaona amefungua milango ya biashara, kila kitu amesaidia. Ukiangalia wasanii, michezo, kila kitu anasaidia.